Bwana Yesu asifiwe. Mambo vipi? Tunaweza kupungiana mkono hivi wanangu, mmetulia sana, utafikiri hamtaki kulima bwana. Hapo imekaa poa. Mimi kama ambavyo amenitambulisha, mimi na majukumu mengi nafanya, lakini hapa acha unitambue tu kama mkulima. Na nimefurahi kuona ndugu zetu watu Tuyajenge mmetukutanisha hapa town tuweze kuongelea fursa mbalimbali. Mimi ni mmoja wa watu wachache sana ambao sio rafiki wa kuzungumzia fursa especially za kilimo Dar es Salaam, na ndio maana Mungu akanipa vision ya mtu yeyote anayetaka tuongelee habari ya kitu kinaitwa shamba, tuende tukaongelee huko huko yaliko mashamba. Na niko hapa kuambia mambo machache. Cha kwanza, kwenye kilimo nimeona watu wengi sana wakifaidika, lakini kama ambavyo mmesikia hilo neno liko hapo mchongo. Anytime kukiwa na mchongo sehemu, kuna watu hawatakage kushare sana hizo story, kwa sababu utajiri sio wa kusimuliana simuliana sana. Matajiri hawaongeagi sana. Kwa hiyo eneo lolote lenye hela ndefu watu wako wakimya wakimya hivi. Lakini tuwashukuru sana ndugu zetu wa Tuyajenge kwa kutukutanisha hapa, tunapata madini kutoka engo tofauti tofauti. Kwa hiyo mimi ni mkulima ambaye nimezaliwa kijijini, kwa hiyo nilikuwa naona mshua analima kuanzia tuko watoto, na tulikuwa tunalima kwa sababu tu ya chakula. Na wakati mimi nilipata neema ya kuja Dar es Salaam, alafu nikaanza kufanya vitu huku Dar, napata kamtaji kidogo, nikasema aka kamtaji kwa nini nisikarejeshe shambani na mimi nikaendeleze pale ambapo mzee alikuwa anaishia uwezo wake wa kulima. Kwa hiyo nikarudi shambani, kutokana na mtaji mdogo nilipata Dar es Salaam, nikaanza kulima. Kwa hiyo mwaka wa kwanza nafikiri nililima kama eka 2, nikasogea sogea, baada ya eka 2 nikawa napanda eka 4, eka 5, 6 na kuendelea hivyo. Sasa nini kilitokea? Nakumbuka wakati fulani tuko hapa Dar es Salaam zamani zamani vile tulikuwa tuko kwenye kundi letu la The Comedy. Mimi ndio msanii wa kwanza actually kwenye kundi la comedy kumiliki gari kali. Na wengi wakawa wanasema mwana, kwa comedy gani ulionayo wewe umiliki gari kali? Kumbe gari hata haitokani na comedy. So watu kibao wakajaa kwenye comedy wapate gari kali. Kumbe issue manawane ni shambani. Naona. Kwa hiyo nataka kukwambia nini? Nataka kukwambia kuna vitu vingine havisemwi semwi sana lakini vina matokeo makubwa. So wakati niliendelea kulima nikajifunza vitu vya tofauti. Kwa mfano tuongelee miaka mitatu minne ya sasa hivi kwa wakulima walioko kule, na tunafuraha leo naibu katibu mkuu yuko hapa. Serikali imefanya kazi kubwa sana ili kuwaendeleza wakulima. Wakati dada anauliza hapa akasema nafikiri ni bro uliuliza ukasema kuna mtu aliwahi kupigwa kwenye kilimo na still kulikuwa na mikono imenyoka. Kuna watu wakipigwa mara moja kwenye kilimo wanakichukia kilimo, utafikiri kilimo ndio kimewapiga. Kumbe kuna raia tu mmoja alijichomeka humo kwenye kilimo akakupiga. So kwenye kila uwekezaji ziko challenges tunakutana nazo. So anytime unapopata hasara lazima ujiulize hiyo hasara imetokana na nini. Kwa mfano wakati mwingine mimi nilikuwa naishia tu kulima. So nalima mpunga, nikivuna nauza. Na unaelewa kule shambani kuna watu wanakuja kununulia shambani hapo hapo. Kwa hiyo unavuna ile umepanga magunia yako, watu wanakuja shilingi ngapi? Unauza. Kwa hiyo ubebi hata na trekta kupeleka kijijini. Kwa mara ya kwanza nilikuwa nauzia shambani. Sasa sitaki usumbufu wa kulipia store, sitaki nini, nauzia shambani. Siku nyingine nikakaa nikatafakari nikasema, hivi mimi ninavyouzia shambani, anayenunuaga shambani anapeleka wapi? Nikanyatilia nyatilia nikaona wakichukua pale shambani wanaupeleka mashineni. Nikasema kumbe huku mashineni ukiuleta unapata hela. Kwa hiyo nikatoka kuuzia shambani nikaanza kuwa naenda kuuzia mpunga wangu mashineni. Alafu nikaona, nikajiuliza nikasema hivi wanaonunuaga mpunga wangu mashineni wanaufanyaje? Kumbe wenyewe wako hapo mashineni wanaununua, wanaukoboa unakuwa mchele, wanauza mchele na wanapata faida. Akasema kama huyu anapata faida hapa hapa tu, ngoja na mimi sasa niwe siuzii tu hapa hapa. Kwa hiyo ninaulima na ubeba hadi mashineni na ukoboa nauza hapa hapa mchele. Na nikaona kila hatua niliyokuwa nafanya napata faida. Siku nyingine tena nikawaza nikasema kwani anayenunuaga mchele anapeleka wapi? Nikagundua kuna wanaupelekaga Dar. Nikabadilisha, nalima na upeleka mashineni na ukoboa na upakia kwenye semi trailer na uleta Dar. Tena nikajiuliza kwani wanaoletaga Dar wanaufika hapa wanaufanyaje? Nikajua ukiuleta mchele Dar kuna watu wanapika wanauza kwenye mahoteli, mama ntilie nini. Nikaanzishaga ile mliwahi kusikia inaitwa Masanja walinyama, nikapata hasara nikaacha. Sikuendelea tena mambo ya kupika. Kwa hiyo nikaishia tu kuleta hadi hapa Dar, Na uuza watu wakapikie nyumbani kwao. Niko hapa kukuambia hivi tunavyozungumza sasa hivi, watu wanaotaka kuinvest kwenye kitu kinaitwa kilimo, serikali imeweka mpango mkakati mzuri wa kuhakikisha tunafanikiwa kwenye kilimo. Challenge ya kwanza ilikuwa mbolea kwa mkulima kule tunakolima sisi. Sasa hivi tunapozungumza kuna mbolea za ruzuku. Mbolea ya ruzuku inakata kiwango cha hela ndefu ambayo ilikuwa inapotea kwa mkulima. Let's say labda sasa hivi tungeweza kununua mbolea ya SA au kuna mbolea kule inaitwa urea, labda tungeweza kununua kwa 80,000, 90,000, lakini kupitia ruzuku tunanunua kwa 49,000. Hiyo gharama nyingine yote serikali imeweka cha juu hapo, yenyewe inapambana nayo huko juu. Si ni jambo jema ile? Tukipiga basi makofi, pigeni makofi kidogo kwa serikali. Lakini kule tunakolima kuna mtindo wa kulima sasa hivi tunaita share. Mtindo wa share ni kwamba wewe una mtaji mdogo, una uwezo peke yako wa kulima eka 20. Unakuja kwangu mimi nina shamba. So tuna share mimi na wewe. Kuna vitu mimi na provide na kuna vitu wewe una provide. The end of day tukivuna tunapiga pasu. Inanisaidia mimi kama mwenye shamba kutokuwa busy na shamba ambalo wewe unaweza kusimamia, lakini inakusaidia wewe kama mkulima kutokuwa na investment ndefu peke yako, ili hata mkipata hasara angalau mkiwa mnashare hasara kidogo inakaa vizuri. Na tunaona watu wakifanya hivyo. Jambo la mwisho, wakati dada ananitambulisha hapa amesema sisi tumeanzisha kitu kinaitwa Shamba Tour. Shamba Tour ni project ambayo tunawapeleka watu kwenye maeneo ya tukio wakaone mashamba. Kuna watu hawajawahi kulima kabisa. Katikati ya nyinyi mlioko hapa, I'm sure kuna watu umeshahudhuria mavikao zaidi ya 20 ya mambo ya kilimo kilimo, hata hujawahi kulima. Unaandika manotes ya kutosha, una manotes kibao, lakini hujawahi kuingia shambani. So mimi nawachukua watu kutoka, tunakutana na vijana kutoka mikoa tofauti tofauti. Tunaondoka hapa tunaenda shambani, tunapiga kambi pale kama siku 4, nawapitisha kipengele kwa kipengele, nawaonyesha hizo fursa kwamba ukitaka shamba utalipata hapa, gharama zake ziko hivi, hii ndiyo mbegu unaipata hivi. Tukitoka hapo akili imekukaa vizuri. Lakini vijana wengi hawataki hizo biashara za kwenda shambani, wanataka stories za kupigia hivi kama Mlimani City. Mnaona hivi tulivyojaa? Yaani hapa wanangu watu yajenge wangesema hii kitu ingefanyikia sijui Morogoro wapi, tusingekuwa kwenye namba hii. Tungekuwa na excuse kibao, kwa sababu tunataka vitu vya town town. Unajua issue ya shamba nimekuja kugundua ni issue moja ambayo hata selfie zake hazinogi, na vijana wengi wanapenda kuinvest kwenye kitu ambacho wewe fikiria kama una duka la nguo. Mimi naona madogo kibao hapa town wana maduka ya nguo. Do you know maduka mengi ya nguo raha yake ni kugongea selfie? Ushawahi kujiuliza faida zinazotokana na nguo? Jua nguo ni mpaka mtu uamue kuvaa. Lakini mchele asiponunua anapika. Ngoma draw. Utafanyaje? Utavaa duka zima. Kwa hiyo kuna fursa kubwa sana iko shambani ambayo mimi ningefurahi sana kama vijana tulioko hapa baada ya kumaliza kuchukua nondo hizi kutoka hapa, wengine wanamfuata mwanangu Baraka pale anawapa nondo za kule, dadangu wa raha hapa atoke na namba ya watu ambao wataunga tena kutoka hapa. The end of day sisi wote tukiingia shambani, nataka kuambia tuna uwezo wa kuibadilisha hili taifa kwa viwango vya ajabu sana. Inawezekana. Wakati mwingine kuna watu wanatununiaga town bila hata sababu ya msingi. Hawajui hela zenyewe tunakozipatia. Mimi watu kibao kwanza wananiitaga Freemason. Na ni nini Freemason? Kwa sababu Freemason hela yake haijulikanagi inatoka wapi. Hata mimi nalima Mbalali, kijiji kinaitwa Ubaruku, kijiji kinaitwa Matinde, kwingine kinaitwa Mwanabala. Hujawahi kukaona hata kwenye map ya Tanzania. So ukija hapa utajua hela ninakoipata. Kwa hiyo ni vizuri sana wanangu, twendeni tukainvest kwenye kilimo, na kutokea hapo unajikuta unaishi life fulani hivi ya kishua. Nilikuwa nimekaa pale na Brother Gerard tunakunywa kahawa. Mimi sio mwanachama sana wa kahawa zamani. Sasa hivi naanza kugundua ina ladha. Kumbe kahawa ukiwa na hela inanoga. Alafu usipokuwa na hela inakuwa chungu. Ndio maana kuna mtu ukimuuliza utakunywa kahawa au soda? Nipe soda kwa sababu tamu. Kahawa ukiwa una stress ya hela sio rafiki sana. Kwa hiyo nirejelee tena. Nakushukuru sana bro kwa ajili ya tukio hili zuri sana. Lakini habari nzuri ni kwamba watu wengi watafuatilia clip hizi. Twenzetuni shambani. Wale wanaotaka kujiunga na sisi kwenye shamba tour wakajionee hizo trip, na uzuri wake ukijiunga kwenye shamba tour maana yake uko serious kweli unataka kulima. Kwa nini? Kwa sababu kutoka hapa hadi Mbeya iko gharama na ni wewe unatoa. Alafu ukifika Mbeya unalala kwa gharama yako, unakula kwa gharama. Mimi kazi yangu ni kukusaidia tu, kukuelekeza, kukupa connection, si ndio? Kwa hiyo watu walio serious Wanaungaga tela wanaenda, na nina furaha kwamba katikati ya vijana walioko hapa nimeona vijana wengine ambao nilienda nao kwenye shamba tour season 5 na wameanza kilimo, na wengine ni wadogo kabisa ukiwaona kwa umri. Nimemwona Averin, where is Averin? Binti mmoja mdogo kabisa yuko hapa. Everina yuko wapi? Yule pale, mnamwona huyu binti? Elia yuko wapi? Nimemwona pia Elia. Vijana wadogo kabisa hawa sasa hivi wanamiliki zaidi ya eka 15 za mpunga kule. Nilienda nao kwenye shamba tu, wakaona vitu vinawezekana. Uzuri wa kilimo hauinvest at par. Kilimo tofauti na biashara ya kwenda China. China unaenda na mzigo kamili wa hela. Unataka kufanya investment ya milioni 20 uwe nayo. Shambani investment ya milioni 20 unaingiza dusko dusko. Wakati wa kupanda eka moja unaingiza laki tu. Wakati wa kung'olea laki, kwa sababu tunaamini kwenye shamba linakuwa na vipimo kama 10 hivi ambapo kila kipimo kufanya kazi ni 10,000 10,000. So unaona vilaki laki vinasogea sogea hadi siku ya kuvuna. Kwa hiyo investment ya milioni 1 shambani hauiweki kwa mara moja. Bahati mbaya sana wanaolia kwa habari ya shamba ni wale wanaotaka kuinvest au walime kwa WhatsApp. Uko zako hapo town unanunua mbolea kwa simu. Oya, chukueni mifuko. Mmepeleka? Pigeni. Nionyesha mifuko mliopiga. Sasa hivi hadi watu walioko Chaka kule ni wajanja. Wewe unataka kuonyesha mifuko mitupu. Time ya kupiga mbolea, lieneo kama hili lote la Mwenge hadi kule wote tunapiga mbolea. Kuna mamifuko matupu mangapi? Unataka kuonyesha mifuko mitupu, unaonyesha mifuko mitupu. Lakini haijapigwa kwenye shamba lako. Unapigwa ukirudi hapa, kilimo hakina maana. Kilimo achana nacho. Hivi tungekuwa tumenawili hivi kama sio kilimo wanangu. So bado kilimo ni dili. So ukiamua kulima karibu sana shambani. Next week tarehe 6 tunaenda kwenye shamba tour. I'm sure kutoka hapa kuna wanangu wengine mtajoin hii trip. Sasa twendeni shambani. Mungu awabariki. Thank you.